Katibu wa Itikadi na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Nape Nnauye amewataka wanachama wenye malalamiko kuhusiana na matokeo ya kura za maoni kwa wagombea wa udiwani, uwakilishi na ubunge kupitia chama hicho kuyawasilisha kwenye vikao vya ngazi husika ili yatafutiwe ufumbuzi. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Dodoma, Nape amesema mchakato wa vikao umeanza leo na vitadumu kwa siku 6 na kwamba uteuzi wa wagombea wa udiwani, uwakilishi na ubunge utafanyika tarehe 13 mwezi huu. Tujiunge na mwandishi wetu Idi Maalim kwa taarifa zaidi.
Kwa mara nyingine, macho na masikio ya Watanzania yanaelekezwa mji mkuu Dodoma. Vikao vya uteuzi vya Chama cha Mapinduzi vinaanza rasmi, ambapo mwishoni yatatangazwa majina ya wagombea watakaoteuliwa na CCM kupeperusha bendera kwa udiwani, uwakilishi na ubunge. Ingawa Nape Nnauye anakiri kuwepo kwa malalamiko mengi yakihusisha ukiukwaji wa taratibu za uchaguzi na wala sio rushwa kama inavyodhaniwa. Ili kuyamaliza, ziko taratibu.
Chama kinazo taratibu za kushughulikia malalamiko yatokanayo na michakato hii. Tunashauri taratibu hizo zifuatwe. Katika kufikia hatua hiyo, wanachama wanaombwa kuwa watulivu, kwamba umeingia kwenye mchakato, kuna mambo hukubaliane nayo, pengine kwa namna moja ama nyingine unayo malalamiko, fuata utaratibu wa namna ya kufikisha malalamiko yako.
Pamoja na mchakato huo kukabiliwa na changamoto zinazohusisha makada na wanachama wa CCM. Katibu wa Itikadi na Uenezi Nape Nnauye anatuhumu baadhi ya makundi nje ya CCM kwa kujihusisha na udanganyifu kwa kuchapisha kadi feki za CCM. Kwa nini? Nape anafafanua
kwamba baadhi ya makundi ndani ya Ukawa yamepanga na kuratibu utaratibu wa kutengeneza kadi bandia za CCM, na kadi hizi wana mpango wa kuzigawa kwa baadhi ya watu, halafu wakati wa operation hasa za mgombea wao na operation zingine katika maeneo mbalimbali, ionekane hawa watu wamezirudisha, ni kadi za CCM zimerudishwa, yani wana CCM wamekasirika, wameamua kuunga mkono upinzani kwa kurudisha zile kadi. Tunataka tutoe tahadhari kwanza kwa Ukawa wenyewe, waache mchezo huo wa hovyo, kwa sababu ni kosa na tukiwakamata tutachukua hatua za kisheria. Lakini la pili, kwa wanachama na Watanzania kwa ujumla wake, wakwepe mchezo huo, kwa sababu si mchezo